Galaxi Media, star wa muziki kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, anaendelea kujitangaza zaidi kimataifa kwa sababu Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wakienda international lazima apite kwenye media kubwa kwa ajili ya kufanya interview ili kuendelea kukuza wigo wake wa kimuziki ama wa kibiashara nchi tofauti tofauti, naweza nikamaanisha pia nchi za ughaibuni. So katika mahojiano katika kipindi cha Way Up with Ye kwenye kituo cha redio maarufu huko nchini Marekani, nazungumzia New York, ambacho kinapatikana katika Power 1051 New York Marekani. Diamond bwana amesema kwamba yeye hajui idadi ya watoto wake. Yaani anahudumia tu lakini hajui idadi ya watoto wake. Akasema tu nahisi nina watoto kama 4 mpaka 5 lakini sina uhakika kama wote ni wangu. Cha kushangaza Diamond Platnumz alivyoulizwa kwa nini unashindwa kufanya DNA kwa ajili ya kupata uhakika wa watoto wako, akasema kwamba nilishawahi kufanya huko nyuma nchini Tanzania lakini sikuridhishwa na majibu yake. Tukumbuke kuna kipindi aliposti miradi hayo kuhusiana na masuala mazima ya DNA, lakini Diamond akacomment pale chini na kusema kwamba tatizo majibu bro. Kwa hiyo is like kwamba Diamond hakuwahi kuwa na uhakika na majibu aliyoyapata. Sasa hatujui ni kwa mtoto gani hakuwa na uhakika, lakini Watanzania nadhani tayari watakuwa washahisi ni mtoto gani. Lakini kingine alichozungumzia katika upande wa baby mamas wake, alisema kwamba baby mamas wake wote wana uhusiano mzuri na yeye na wanampenda, lakini sometimes mpaka wale wame wa baby mamas wake wanamchukia Diamond kutokana na wivu wanaokuwa nao kutokana na Diamond kupendwa na baby mamas wake. Naomba ninukuu kidogo. Alisema kwamba najua nina watoto lakini najua wengine si wangu, sitaki kugombana na mama wa mtoto, hivyo nawalea wote, nina watoto 4 hadi 5. Yeah, so hana uhakika na ana watoto wangapi. Lakini pia kitu kingine ambacho Diamond alifunguka kwenye interview hiyo ni kwamba alifunga ndoa kabla ya kumtaarifu mama yake. Tunakumbuka ndoa yake ilikuwa kidogo ina maneno mengi, lakini ilikuwa ni asiri kwa muda fulani hivi mpaka kuja kufikia hatua ya yeye kutaka kuweka wazi juu ya swala zima la ndoa yake. So kwa mara ya kwanza Diamond ametufungukia mashabiki lakini pia Watanzania kwamba na mashabiki wote duniani kwamba hii ndoa bwana aliifunga kabla ya kumwambia mama yake, na alikuja kumwambia baadaye kwa kumpigia simu kwamba mama, nishafunga ndoa. So unaona ni kitu gani kilimfanya akafunga ndoa bila kumtaarifu mama mzazi? Na je, mtoto wa kiume unaweza ukafanya jambo hilo bila kumwambia mama yako mzazi ambaye amehangaika na wewe for a long time, ama ni kitu gani kina happen? Lakini kubwa kuliko pia Diamond katika upande wa sanaa yake ama kazi yake, anaendelea kutangaza ujio wa album yake ambayo anatarajia kuiachia. Lakini pia katika interview hiyo alisema kwamba album yake itakuwa na midundo tofauti tofauti ikiwemo singeli, lakini pia bongo flavor na mapiano na vitu vingine vya kimuziki tunavyofahamu. Hajawahi kutoa boko katika upande wa uandishi, lakini katika upande wa hit song. So anaendelea kutangaza album yake ambayo anatarajia kuiachia. Lakini pia jambo jema ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao akienda kwenye interview lazima aizungumzie singeli kama mshamnoti kitu kama hicho. So it's like anataka kututangaza zaidi kisingeli singeli kinamna fulani. So katika mahojiano hayo pia alisema anatarajia kuachia singeli ndani ya albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Lakini swala jingine ambalo Diamond amezungumza kwenye interview hiyo ni juu ya baba yake mzazi. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amesema kwamba yeye halilelewa na baba ambaye siyo mzazi, ni baba mlezi tu ndiyo aliyomlea. Ameongea a lot of things katika hiyo interview, lakini the king ni hizo, kings naweza nikasema ni hizo. Okay, this is Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.